Kamati namba 7 ambaye ni Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na nafasi ya kipekee sana, kwa sababu nina bahati ya kuwa mtu wa mwisho katika kutoa maoni ya wachache, na nina hakika nitakuwa nahitimisha sasa uwasilishaji wa taarifa mbalimbali za kamati zote 12 ambazo zimewasilishwa na viongozi wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufafanuzi huu nautoa kwa mujibu wa kanuni namba 32 kanuni ndogo ya 4, kwa mujibu wa kanuni hizo za bunge maalum za 2014. Aidha, kwa niaba ya wachache wengi wa ndani ya bunge lakini mamilioni nje ya bunge, nitoe shukrani za awali sana kwa Mheshimiwa Wasira kwa taarifa ambayo aliitoa hapa awali kidogo kwamba kwa niaba ya dola atawasilisha ndani ya bunge hili baada ya siku 2 hati ya muungano. Ni jambo zuri, ni taarifa nzuri, lakini kwa umuhimu wa hati hii na kwa umuhimu wa mjadala huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaoendelea, na huku tukitambua wazi kwamba serikali ina uwezo na uwezo wa kuifikisha hati hiyo Dodoma hata leo ingetaka, tunahoji tu ni nini kimeizuia serikali isilete taarifa hiyo mapema tangu imedaiwa na vikao mbalimbali vya kamati za bunge. Bado tunaamini kama serikali ina nia njema na ina nia ya uwazi, inaweza ikafupisha huo muda wa siku 2, kwa sababu hii hati haiandikwi upya. Kama ni hati iliyopo, basi wana uwezo wa kuifikisha bungeni hata leo wakitaka. Kwa hiyo tunaomba watuletee taarifa hiyo mapema, ili kabla ya kwenda kwenye mjadala rasmi wa bunge zima, bunge hili lijiridhishe kwamba tunapokwenda kujadili jambo la msingi kwa taifa hili, msingi wa mazungumzo hayo umehalalishwa na tume, samani, umehalalishwa na hiyo taarifa ya hati ya muungano. Lakini hii sisemi hivi ili kuhalalisha taarifa zetu za awali za kiutafiti kuhusu uhalali wa hati yenyewe. Hii inaweza ikahalalisha uwepo wake, lakini uhalali wake tutaweza kuuzungumza baada ya hiyo hati kuwasilishwa ndani ya bunge lako, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza na naomba nitoe mambo mawili matatu machache ambayo yatakuwa najikita kwenye vifungu, lakini ambayo yatajenga msingi wa hoja yangu. Ni jambo ambalo tunastahili kujiuliza kama Watanzania, ni kwa nini tunaandika katiba mpya? Hivi tunaandika katiba mpya ili kujiimarisha ama tunaandika katiba mpya ili kujitenga? Hivi mchakato huu wa kuiandika katiba mpya kama ulivyo leo unakidhi dhamira ya kuandika katiba kwa ajili ya kulijenga taifa? Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwamba fursa ya kuandika katiba mpya kwa sisi wabunge tulioko ndani humu na wananchi wengine ambao wanatuunga mkono ama wanatusikiliza nje Ni fursa nzuri sana ya kutathmini historia na mapungufu katika historia yetu kwa miaka zaidi ya 50 ambayo limekuwepo kama taifa. Aidha, ni fursa nyingine ya kutibu majeraha, na hakika tuna majeraha mengi kama taifa. Tuna maeneo mengi ambako tunahitaji kuyatafakari kwa kina, tulikosea wapi. Tutakuwa taifa la watu wenda wazimu sana kama tutajifunga kwa historia tukashindwa kutathmini uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, historia zinakuwepo, lakini historia nyingine ni historia potofu. Ni lazima tuziheshimu zilizo potofu, tuone makosa ambayo waasisi wetu walifanya kwa nia njema, tuone maeneo ambayo waliyafanya vyema tuyaboreshe, yale waliyokosea ni ujasiri na uungwana kuyafanyia marejesho. Hata baba wa taifa ambaye tunamrifaa sana katika mazungumzo na uwasilishaji wetu mahali hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, baba wa taifa alikuwa na tabia ya kukiri ukweli. Baba wa taifa alikiri ukweli kwamba tulifanya makosa kuua vyama vya ushirika. Baba wa taifa alikiri kwamba tulifanya makosa kuua serikali za mitaa. Inakuwaje sisi wengine leo ambako bunge hili lina watu makini waliosoma historia, wenye uwezo na fani mbalimbali, tunashindwa kufanya tathmini ya kweli kama taifa kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunastahili kufanya nini? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utashi wa kuipata katiba mpya lazima utawaliwe na ukweli. Lazima tuwe tuna misingi inayotupeleka kama taifa kuipata katiba mpya. Hatuwezi kuipata katiba mpya kwa uongo. Hatuwezi kuipata katiba mpya kwa rushwa. Hatuwezi kuipata katiba mpya kwa kujaza watu hofu. Hatuwezi kujenga katiba mpya kwa kuweka watu wawe na hulka za unafiki katika kujadili masuala ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hoja ya unafiki kwa sababu wako wajumbe wengi tu humu ndani ambao wakiwa humu ndani wanazungumza jambo tofauti, tukikutana nje wanatuomba tusaidie kufikisha hoja zao. Tunawauliza, kwa nini nyinyi hamzizungumzi? Wanasema tutashughulikiwa. Sasa ishu Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nayozungumza ni kwamba kama tunataka tujiridhishe tukapata katiba ambayo itatujenga, ambayo itafanyiwa rejea miaka 50, miaka 100 ijayo, ni lazima tuwe na ujasiri wa kusema ukweli. Ni lazima tuwe na ujasiri wa kusema ukweli katika kila hatua tunavyojenga mchakato huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato huu unasimamiwa na sheria sura 83 ya mwaka 2014 pamoja na kanuni za bunge maalum za 2014 ambazo wale wa bunge la Jamhuri ya Muungano walitunga sheria ile, lakini kanuni hizi za bunge maalum za mwaka 2014 tumezitunga wote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwanza na hali halisi ya mchakato, kulijitokeza katika kamati yetu na imejitokeza katika kamati nyingi.
Sasa Mheshimiwa Mbowe, utusamehe, inapoombwa taarifa siwezi kukataa tu, sina mamlaka hayo. Kwa hiyo taarifa, Mheshimiwa Makonda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuthamini uhuru na usimamizi wa kanuni. Nilitaka tu niombe jambo moja kwa Mheshimiwa Mbowe au nimpe taarifa kwa maelezo aliyotoa humu ndani ya bunge letu au bunge maalum la katiba, ya kwamba wako watu ambao wanashindwa kusimamia mambo wakiwa ndani ya bunge hili, lakini wakiwa nje wanasema ya kwamba jambo hili ni jema, mtusaidie.
Sasa mimi ningeomba kwa ujasiri huo huo ambao Mheshimiwa Mbowe amesema na kwa msingi huo huo wa kuliponyesha taifa katika misingi ya ukweli na uwazi, atutajie majina kama ambavyo Mheshimiwa Jussa ametaja, ili Watanzania waamini ya kwamba anachokisema ni sahihi.
Tutulie.
Ni hilo tu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mbowe, taarifa hiyo unaweza kujibu ama ukaacha au ukaendelea.
Mheshimiwa, nitamtaja mmoja. Nitamtaja mmoja, lakini kabla ya kutaja niseme msemo mmoja wa Kiingereza ambao unasema the guilty are afraid. Miongoni mwa watu ambao wameniona mara nyingi kuomba misimamo yao ndani ya bunge hili niisimamie ni Mheshimiwa Makonda. Na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Utulivu waheshimiwa, tuendelee kusikiliza. Naomba utulivu tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo limejitokeza kwa uwazi katika maeneo mengi na hata kwenye kamati yetu lilijitokeza sana ni juhudi za kuhoji uhalali wa taarifa ya tume. Limezungumzwa na wazungumzaji wengi, lakini kwa sababu nalo lilijitokeza kwenye kamati yetu, naomba nilizungumze kwa kifupi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado mimi haijaniingia akilini na hata wachache ambao nazungumza hapa kwa niaba yao haijatuingia akilini, tunapata wapi ujasiri wa kuwadhalilisha wajumbe wa tume ya rais iliyoongozwa na Mheshimiwa Warioba? Hawa watu mbali na Mheshimiwa Warioba kuwa ni waziri mkuu mstaafu, huyu mtu amelitumikia taifa hili katika nafasi nyingi na wote tunajua. Hapa tunamzungumza mtu ambaye amewahi kuwa jaji mkuu wa nchi hii, Mheshimiwa Ramadhani. Tunamzungumzia Dr. Salim Mohamed Salim, mtu ambaye amekuwa na sifa kubwa sana katika nyanja za kimataifa na nyanja za ndani ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Unajua zinapozidi hizi taarifa, Hebu tuone na 201 nako
Moja tu ndogo tu. Mheshimiwa, tusiwatishe watu, tusiwazuie watu kusema lile ambalo wanaamini ni tatizo limefanywa na mtu na kiongozi na Mtanzania ambaye ameshika mamlaka kwa njia moja au nyingine. Mheshimiwa, kama anavyosema na wengi wanasema kwamba tusimwambie Jaji Warioba kwamba amefanya makosa.
kwa kifupi.
Hapo hapo katika nafasi hiyo hiyo amedhalilishwa Mwalimu Nyerere, ameambiwa muongo. Sasa tuvumiliane, wale watu tunaowapenda wanapokosolewa tuvumilie, na wale watu tusiowapenda wanapokosolewa tuvumilie. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Mbowe, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hiyo siwezi kuipokea kwa sababu ifuatayo. Hatuko hapa kutetea personality, tuko hapa kutetea issues. Mheshimiwa Warioba akifanya kosa tutamkosoa, Mwalimu akifanya kosa tutamkosoa, akifanya mema na tumekuwa tunamsifu siku zote, lakini tusiache kujadili hoja kwa sababu ya personality. Na mimi ninapozungumza suala la tume, sijadili personality kwenye tume, lakini na qualify sifa za wanatume kwa historia yao ya utumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa kulisisitiza katika hili ambalo pengine Watanzania wengi hawajalizungumza wala hawalielewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume hii ilikuwa ina watumishi wengi sana, na naomba wabunge, wajumbe wa bunge hili, naomba mnisikilize kwa makini kwenye hili. Sekretariat ya tume ya Warioba, sekretariat ya tume ilikuwa ina watumishi wengi sana. Sekretariat ya tume ilikuwa ina watumishi ambao ni wafanyakazi waandamizi wa serikali. Serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwa ina watumishi zaidi ya 190. Kati ya hao 190, naomba niwataje wachache tu ambao ni viongozi waandamizi kutoka kwenye wizara za serikali na idara nyeti za serikali. Na hao ndio ambao walishirikiana na tume ya Jaji Warioba kufanya utafiti huu, kuchambua nyaraka mbalimbali na hatimaye kuleta taarifa hii rasimu hii kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ndugu Mohamed Pawaga ambaye ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Kuna ndugu Joseph Ndunguru, mkurugenzi wa huduma za kisheria kwa umma kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. Kuna ndugu Vedi Ndiatabura, afisa utawala mwandamizi kutoka ofisi ya Rais Ikulu. Kuna ndugu Solanus Nyimbi, mkurugenzi wa utawala na rasilimali Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Kuna Ramadhani Kailima Kombwei, mkurugenzi wa tawala za mikoa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Na wataja hawa kwa sababu tunataka historia iwakumbuke. Tunapohukumu kwamba imefanyika kazi chafu, kazi ya kuchakachua takwimu, tuelewe kwamba takwimu hizi zimetengenezwa na watumishi waandamizi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yuko ndugu Ramadhani Mzalau, wakili wa serikali mkuu. Kuna ndugu Ibrahim Mkwawa, msajili msaidizi wa vyama vya siasa, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kuna ndugu Kamana Stanley, mwandishi wa sheria mkuu. Ndugu mwenyekiti, kwa ajili ya haraka haraka na muda, kuna ndugu Hamisi Kona Hamisi, mwanasheria kutoka ofisi ya Rais Zanzibar. Kuna ndugu Mohamed Hamisi, mwanasheria ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, na wengine wengi ambao wameambatanishwa katika nyaraka za tume. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapobeza taarifa ya tume tujue kwamba wale wajumbe wanaotokana na Chama cha Mapinduzi wajue kwamba wanaikana serikali yao, wanawakana watendaji wao, wanawakana watu ambao wana dhamana ya kusimamia nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za kuendesha tume. Taifa hili limetumia kodi za wananchi. Kwa mujibu wa taarifa za Bunge, fedha zilizoidhinishwa kutokana na bajeti za Bunge zaidi ya shilingi bilioni 67.888 zimetumika kuiendesha tume kufanya utafiti ambao tunaukana leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utafiti wa haraka haraka, hizi ni fedha nyingi. Hawa watu wamefanya utafiti mkubwa, wametuletea taarifa mbalimbali katika bunge hili, taarifa ambazo ndo zinatupa uhalali wa kisheria wa sisi kukaa mahali hapa na kujadili rasimu ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu hapa ni kwamba kama tunapuuza msingi wa rasimu ambayo ndio umetuweka hapa kisheria, ni bora bunge hili lisiwepo. Mkakae mkaleta rasimu yenu ya serikali mbili mnayoitaka ambayo haijapendekezwa na tume. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirejea sura ya 19 ya rasimu ya katiba, sio ya rasimu, ya sheria iliyotuweka hapa. Manake hoja hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uhalali wa rasimu ya tume ya Mheshimiwa Warioba na wenzake. Katika sura ya 19 kifungu kidogo cha kwanza fasili ya kwanza, naomba nisome kwa sababu ya kumbukumbu. Kwa msingi wa mahojiano na uchambuzi uliofanywa kwa kuzingatia vifungu vya 17 na 18, tume itatayarisha ripoti itakayokuwa na A. Muhtasari wa maoni ya wananchi kwa kila hadidu za rejea, mapendekezo ya tume kwa kila hadidu ya rejea, ripoti za wataalamu waelekezi ambao tume itawatumia, Rasimu yenyewe ya katiba na taarifa nyingine yoyote muhimu, rasimu ya katiba itakuwa ni kiambatanisho kwenye ripoti ya tume. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa nini naweka msingi huu ambao ni mambo ya msingi sana tuelewe tunafanya nini katika bunge hili ili tupate uhalali wa kisheria. Lazima tuelewe kwamba tume imefanya kazi kubwa na taarifa mbalimbali za tume zimeainishwa katika makabrasha mbalimbali ambayo tume imetoa katika bunge hili. Na mojawapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maoni ambayo yametolewa na wadau mbalimbali ambayo yamewasilishwa kupitia makabrasha mbalimbali, kwa sababu tumesikia hoja zikidai kwamba wanaowasilisha maoni ni wachache, waliotoa maoni ni wachache. Sasa hapo nitafafanua baadaye, lakini nizungumze jambo moja ambalo linatia hofu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo limetokea jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana limefanyika semina. Nasema hili jambo nilizungumze kwa sababu ni jambo lina uzito kitaifa. Sheria sura namba 83 imeeleza vizuri sana ni nani ambao wanaweza kuja kutoa maelekezo, ufafanuzi kuhusiana na rasimu ya katiba, na kanuni zetu, kanuni ya 83 imeweka utaratibu mzuri sana wa kufanya. Lakini jana imefanyika semina, Mheshimiwa Mwenyekiti, semina ambayo imefanywa na serikali kupitia ALAT. Semina hiyo imekwenda kupendekeza kwa wajumbe ambao ni wabunge vifungu vipya kabisa vya kuingiza kwenye rasimu ya katiba, ikishawishi wabunge waje katika bunge maalum la katiba kujadili mambo ambayo hajaingizwa na hayawezi kuingizwa kwa sababu sio kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo huwezi kuipa tafsiri nyingine yoyote zaidi ya kwamba ni tafsiri ya rushwa, kwamba wabunge tunakwenda katika semina. Nikisoma kanuni za bunge letu, kanuni ya 83 inasema nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ufafanuzi kutoka Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Ndio watu pekee ambao wametakiwa na sheria na kanuni kuweza kuja kutoa ufafanuzi kuhusu vifungu mbalimbali vya sheria vya rasimu ya katiba. Sasa kanuni ya 83 kwa ajili ya muda naomba nisiisome, na hakika wajumbe wana kanuni wanaweza kaisoma kwa wakati wao ili niokoe muda wangu ambao nakusudia kuendelea kujenga hoja zangu. Nirudi kwenye mfumo wa serikali tatu. Ni kweli mwenyekiti, hatuna mfumo, hatuna rasimu inayojadili serikali mbili. Tume imeleta rasimu yenye mfumo yenye msingi wa serikali tatu. Naomba na mimi nikubaliane na wengine wachache na wengine wengi vile vile kwamba walioleta tume hatuwezi kuyachukua yote 100%, lakini yako mambo ya msingi ambayo hatuwezi kuyabadilisha, na kama tunakusudia kuyabadilisha basi tukabadilishe rasimu nzima tukaanze upya. Unapozungumza hoja ya kubadilisha mjadala uwe wa serikali mbili badala ya serikali tatu, unabadilisha msingi mzima wa tume ulioleta serikali tatu, na hapo unaondoa uhalali wa mjadala huu. Sasa ndugu zetu wa ALAT wanaleta mapendekezo ya ALAT. Ukiwauliza mapendekezo haya ni ya wananchi, sio ya wananchi. Ukiuliza mapendekezo haya yamekuja na nyaraka gani na supporting document gani na utafiti gani umefanyika, wanatuletea ALAT mapendekezo ya vifungu vya kuingiza kwenye rasimu ya katiba ambavyo havijafanyiwa kazi wala havijatolewa maoni na wananchi. Na huu ndio udhaifu na upungufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao tuliuzungumza tangu mapema kwamba mkakati wa kujaribu kubadilisha misingi ya tume ya Warioba katika rasimu utatukosti kama taifa. Tutafika na bunge hili mahali tutakwama, hatutaweza kumaliza kwa sababu tutakuwa tunajenga misingi ambayo hatuna taarifa zozote za kisayansi, za kiutafiti za kusapoti hoja zetu. Nikirudi kwenye bango kitita, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 153, Na hii nasema niisome mwenyekiti kwa sababu ni muhimu sana. Kuna taarifa mbalimbali zimetolewa mahali hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tume haikuchukua maoni ya wananchi. Naomba nieleze jambo moja. Kuna mawazo na maoni ya wananchi mmoja mmoja yaliyokusanywa na kuna maoni ya wananchi yaliyokusanywa kupitia taasisi mbalimbali. Kwa mfano, vyama vya siasa, kuna baadhi ya vyama vya siasa vilifanya kampeni nchi nzima kutafuta maoni ya wanachama wao, na maoni hayo vile vile yalipelekwa tume. Sasa naomba nitaje kwa kifupi taasisi mbalimbali muhimu zenye uwakilishi wa mamilioni ya watu na zilisema nini. Tumesikia taarifa kuhusu idara za serikali, leo nasoma taasisi nyingine. Kwanza, aidha taasisi nyingi kama vyama vya siasa, kwa mfano Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, asasi za kiraia kwa mfano Legal and Human Rights Center, jumuiya za kidini kama Baraza la Maaskofu Tanzania, BAKWATA, Pentecostal Council of Tanzania, Christian Professionals of Tanzania, Shura ya Maimamu, Baraza la Maimamu Zanzibar, jumuiya za wanasheria kama Zanzibar Law Society na Tanganyika Law Society, Law Academics, jumuiya za wasomi, jumuiya za wafanyakazi Tanzania Trade Unions, ZATU, Tanzania Union, TUCTA zilipeleka mapendekezo ya muundo wa serikali tatu. Hizi taasisi zinawasilisha Watanzania kwa mamilioni. Sasa leo tunaona baadhi ya viongozi kutoka taasisi hizi wako ndani ya bunge hili wameshakuwa kimya. Haya.
Taarifa, Mheshimiwa Mchafu.
Nashukuru, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kumpa taarifa mzungumzaji hapo mbele kwa kanuni ya 52(8). Ametoka kuzungumza kwamba taasisi mbalimbali zimepeleka maoni yao ikiwemo Trade Union, akisema kwamba wamependekeza serikali tatu. Si kweli. Mimi ni mjumbe wa Baraza Taifa TUCTA. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya TUCTA. Tulipendekeza serikali moja, hatukupendekeza serikali tatu. Acha kupotosha.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Oluoch, taarifa.
Mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa naomba kutoa taarifa kwamba Chama cha Walimu Tanzania ndicho chenye asilimia 90 ya wajumbe wa TUCTA na tulipeleka muundo wa serikali tatu.
Sasa wajumbe,
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
tutulie sasa.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Ehe, taarifa nyingine hapo.
Ya. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba mjumbe aliyemaliza kuzungumza sasa hivi Bwana Oluoch asilipotoshe bunge. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TUCTA, ni mjumbe wa baraza kuu TUCTA. Ninachofahamu, TUCTA walihitaji serikali moja, na msingi wa kuhitaji serikali moja, wafanyakazi wakiwa walipa kodi wakubwa waliona mifumo ambayo itaongeza mzigo wa kodi kwa wafanyakazi. Na mpaka sasa hivi humu ukiwaita wajumbe wote wanaowakilisha wafanyakazi humu watakwambia msimamo wa TUCTA ni serikali moja.
Nasema Waheshimiwa, lazima tuzingatie muda wanayetoa maoni ya wachache. Kwa kuwa tutakuwa na siku kadhaa za kuchangia, basi mtapata fursa wakati wa kuchangia.
Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mbowe, endelea.
mwenyekiti, mwenyekiti,
Mwenyekiti, mwongozo huyu waziri wa CCM. Huyu ni waziri wa CCM, atakuwa biased huyu. Huyu ni waziri wa CCM, atakuwa biased hapa.
mwenyekiti, nafikiri umeniruhusu.
Atakuwa biased. Huyu waziri wa CCM atakuwa biased.
Itakuwa sio sahihi kabisa.
Mwenyekiti, taarifa.
Nimekwisha sema jamani, mtulie, kutakuwa na mjadala karibu wiki nzima, mtaweza. Hatuwezi kulimaliza sasa hivi, mwacheni aseme Mheshimiwa Mbowe, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Una dakika 7 sasa.
Mwenyekiti, muda wangu anauvuruga huu.
Endelea, una dakika 7.
Naomba niendelee mwenyekiti, na naomba niwajibu tu wale waliotoa taarifa kwamba maelezo niliyotoa ni kwa mujibu wa nyaraka zilizowasilishwa na inabakia pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine lililojitokeza ni kuhusu gharama. Gharama imezungumziwa sana kama hoja ya msingi. Kwa haraka haraka nizungumze gharama. Utafiti uliofanywa na Department of Foreign and International Development ya Uingereza DFID, Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti ambao uliangalia matumizi ya serikali za nchi za Kiafrika ulibainisha kwamba bajeti ya serikali ya Tanzania kati ya asilimia 35 na asilimia 40 ya matumizi ya serikali ni matumizi ambayo yangeweza kuepukika, na kwa maana hiyo nchi hii ingeweza ikaendesha serikali yake na ikaendesha bajeti yake bila kutegemea misaada ambayo sasa inasimama katika wastani wa asilimia 32. Maana yake ni kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tungekuwa tuna matumizi mazuri, tungekuwa na nidhamu ya matumizi ya serikali, tungeweza tukabana matumizi ya serikali, tukaendesha serikali ya muungano, tukaendesha serikali tatu bila tatizo lolote. Tatizo kubwa sio kwamba hatuna fedha ya kuendesha, ila matumizi yetu hayana vipaumbele ambavyo ni sahihi. Na vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja kwamba mapendekezo ya tume kwamba gharama ya kuendesha serikali ya muungano itokane na ushuru wa forodha, wajumbe wanapinga, lakini wanaweza vile vile tukaweka vyanzo vingine vya mapato vya kuendesha serikali hii. Si lazima wabunge maalumu tukubaliane na kila kilichopendekezwa na tume tukaondoa uhalali wa kuwa na serikali ya tatu kwa sababu tume imependekeza mapato ya kuiendesha serikali ya tatu yatokane na mambo ya forodha. Tunaweza bado tukaainisha vyanzo vingine tukaiendesha kama kweli dhamira ni kuwa na serikali tatu ambazo zinaweza kujiendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kwa haraka haraka muda wangu uliobaki, ni wapongeze Wazanzibari. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza Wazanzibari kwa sababu mbili za msingi. Ya kwanza, Wazanzibari walio wengi wanafahamu maana ya utaifa wao na wanapigania utaifa wao, na sisi tunawaunga mkono Wazanzibari waupigania utaifa wao, na sisi ambao tunatoka Tanganyika tutaupigania Utanganyika wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, historia ya Tanzania haikuanza mwaka 64 baada ya Muungano. Tanganyika imekuwepo miaka mingi kabla ya Muungano, kabla ya uhuru. Tuna haki ya kutetea historia ya taifa letu. Tunahitaji taifa letu la Tanganyika liwepo, na dhana kwamba kwenda kwenye serikali tatu tunakwenda kuua muungano ni dhana dhaifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wote tunaopendekeza serikali tatu tuna nia njema na tunataka muungano wa Tanganyika na Zanzibar uimarike, lakini uimarike kwa maridhiano na sio uimarike kwa giliba na nguvu. Uimara wa muungano, sustainability ya union itakuwepo pale kutakapokuwa kuna maridhiano ya kweli, watu watakapozungumza ukweli na kuacha kulazimishwa na serikali iliyoko madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kwenye political crisis, tunakwenda kwenye constitutional crisis. Leo katiba ya Jamhuri ya Muungano inagongana na katiba ya Zanzibar. Huu ni mgongano wa kikatiba, hii ni crisis.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitahadharishe na niweke msimamo wa kwenda mbele. Kama kuna watu ambao wanafikiri kwamba kwa sababu wako madarakani wanaweza wakalazimisha Watanzania wakafanya kitu ambacho hawakitaki, hili halitawezekana. Moja. La pili, kama kuna watu wanafikiri kwamba watalazimisha serikali mbili zikatamalaki badala ya kuridhiana kuhusu tunakwendaje mbele kama taifa, hawatafanikiwa. Tatu, tunaunga mkono Wazanzibar kwa misimamo yao na tunataka vile vile serikali ya Tanganyika itambulike na iwekewe utaratibu wa kuwepo katika katiba mpya.
Muda, Mheshimiwa Mbowe.
Tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kumalizia, nimalizie tu kwa kauli nyepesi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dakika moja tu sasa.
Asante. Nimalizie tu mwenyekiti kwa kusema kwamba Mungu anapofika hatua ya kutaka kumnyima mtu utawala anamtia upofu. Na anapomtia upofu huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, anapomtia upofu huo anampa hata ujasiri wa kukataa maoni ya wananchi wale wale ambao wanataka kuwaongoza. Viongozi makini huelewa kwamba changes are inevitable na wanasimama katika kuyaongoza mabadiliko. Viongozi wenye hofu na wenye woga wanayakataa mabadiliko, wanakataa kuyatambua mahitaji ya wakati na wanalazimishwa na matukio kuyakubali mabadiliko. Na waambia wenzangu wote ambao wanang'ang'ania kwamba tuendeleze status quo, wanalazimika kutambua kwamba utawala huo haupo, utawala huo hauna baraka, na hakika sauti ya Watanzania walio wengi itatamalaki. Asanteni sana.
Tutulie. Tutulie. Asante. Waheshimiwa wabunge wa Bunge Maalum, sasa tumehitimisha uwasilishaji wa taarifa zile 12 ndani ya bunge hili, na saa 10 tunaanza hatua inayofuata ambayo ni mjadala wa jumla kuhusu eneo hili la sura ya kwanza na sura ya sita. Katika maombi niliyokwisha yapokea na kwa ajili ya kutenda haki kwa makundi yote, nimegawa tayari, ofisi imegawa orodha ya majina na jinsi ambavyo tutaweza kuchangia. Kama nilivyosema, kwa siku moja kwa wastani wajumbe 50 watapata fursa ya kuchangia kwa maana ya dakika 10 10. Kwa hiyo orodha ya leo ni kama nusu ambayo ingekuwa 25, lakini tumeweka 26 kwa tahadhari tu ili wajiandae. Na waomba waheshimiwa wajumbe, ili tuokoe muda, tuzingatie, manake taarifa ndio hii, na tutakwenda hivi hivi tulivyoandika majina mpaka kufikia jina lile la mwisho. Orodha ya kesho tutaitoa leo jioni, ili wale wanaoanza saa 3 asubuhi kesho wajipange nao. Hapa tayari nimepokea maombi mawili ya kuahirisha, yaani mtu tumemweka humu alafu ameomba udhuru wa namna fulani. Basi kwa sababu orodha hii kama mnavyoiona imeweka uwakilishi wa makundi yote, yule ambaye anaona ana udhuru namuomba aweze kuleta jina kutoka kundi lake, kwa Sababu tukiweka vingine tutaiharibu. Kwa hiyo tukipata hivyo itatusaidia, kwa sababu ofisi pamoja na mimi tunakaa muda mrefu kuangalia orodha nzima, baadaye ndio tunayapanga majina kwa utaratibu kama mliona. Kwa hiyo kuondoa jina manake lazima atafutwe kutoka kundi lile lile ili tutende haki. Hilo la kwanza. La pili ni wageni, sijui bado wapo wageni wa Mheshimiwa Waziri Binilith Mahenge ambao ni wanafunzi 14 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma wakiongozwa na ndugu Nicolaus Crispo. Wale wa UDOM, wageni wa Mheshimiwa Mahenge wale pale. Karibuni sana. Karibuni, karibuni sana. Wageni wa Mheshimiwa Freeman Mbowe ambao ni wawili, ndugu Henry Kileo na Dr. Michael Mtali. Wale pale. Karibuni sana, karibuni sana. Mgeni wa Mheshimiwa Ali Uki ambaye ni mwalimu Dr. Azaveli Feza Lwaitama, mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu Kishiriki cha Josiah Kibira, Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira. Yule pale. Karibu sana Lwaitama. Wageni wa Mheshimiwa Gosbert Blandes ni kama ifuatavyo: ndugu Corolla Blandes, mke wake mheshimiwa yule pale, na watoto wake Emmanuel, Oliver na Messi wale pale. Karibuni sana. Wageni wa Mheshimiwa Happiness Samson Sengi ni kama ifuatavyo: ndugu Alfred Sengi, Goodluck Sengi, wale pale kwa mwisho pale, ndugu Neema Mwasomola na ndugu Dennis Tesha. Asante sana. Wageni wa Mheshimiwa Vita Kawawa ni ndugu Isaac Josephat Mwaipopo yule pale na ndugu Lazaro Daniel Shendu yule pale. Wageni wa Mheshimiwa Hemed Panzi, ni Panzi kweli? Basi nadhani atajitambua hivyo tena, ambao ni viongozi wa soko la Mama Nchimbi la Dodoma wakiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Norbert Donald. Wale viongozi wa soko inaitwa soko la Mama Nchimbi, lakini viongozi ni wanaume. Sasa hii nadhani wanamwenzi huyu Mama Nchimbi. Na wataja wa mwisho lakini sio kwa umuhimu ni wanafunzi 52 kutoka shule ya Dodoma Sekondari. Wasimame. Asante sana vijana, karibuni. Mjifunze zaidi kujenga hoja, lakini mengine yanayotokea humu, kelele na fujo, hayo msijifunze. Waheshimiwa wabunge, mara baada ya kusitisha shughuli,
Kuhusu ufafanuzi. Kuhusu ufafanuzi.
hebu acha bwana wewe.
Kuhusu ufafanuzi.
Mimi nimesimama, wewe unasimama kuhusu kitu gani tena? Mara baada ya kusitisha shughuli za bunge kwa mchana huu, na waomba wajumbe wote wa kamati ya uongozi pamoja na waheshimiwa wanasheria wakuu tuwe na kikao kifupi ambacho ni muhimu, lakini ni kifupi tu. Kwa hiyo hilo naomba. Sasa nitatoa nafasi kwa Mheshimiwa Mnyika ambaye amesimama kuhusu mwongozo, kanuni ipi na unataka nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nimesimama kwa mujibu wa kanuni ya 51 fasili ya 4 juu ya haki ya kuomba upate ufafanuzi ikisomwa pamoja na kanuni ya 45 fasili ya 8 juu ya mwenyekiti kuandaa orodha ya wachangiaji katika bunge maalum na kuisambaza kwa wajumbe ikisomwa pamoja na kanuni ya 29 fasili ya 2 inayohusu Endapo baada ya kupata taarifa mapema mwenyekiti ataamua kwamba jambo hilo liwasilishwe kwenye bunge maalum, atampa nafasi mjumbe anayehusika kuwasilisha na kutoa maelezo mafupi juu ya jambo hilo kuhusiana na haki za bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda mfupi uliopita umetoa mwongozo ya kwamba iwapo mjumbe anataka asichangie basi atafute mjumbe mwingine wa kuchangia badala yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni niliyoisoma inatamka kwamba mwenyekiti ndio ataandaa orodha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuandikia barua na ni kati ya maelezo ambayo umeyatoa hapo. Nimekuandikia barua, niliomba kutoa hoja ya haki za bunge kwamba tusiendelee na mjadala mpaka kwanza tupewe hati ya makubaliano ya muungano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mjumbe mmoja, Mheshimiwa Wasira leo amesema kwamba katika kipindi cha siku 2 hati italetwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuandikia barua rasmi kwamba nisipewe nafasi ya kuchangia mpaka kwanza ama hati ya makubaliano iletwe hapa mezani au bunge lijadili kwanza hili swala la kutokuwa na haki ya makubaliano ili tuletewe hati kabla ya kuanza mjadala. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utoe ufafanuzi ni kwa nini usiruhusu hoja hii ijadiliwe kwanza, hati iletwe mezani ili wajumbe tukijadili tujadili tukiwa na hati baada ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia na Wasira kwamba hati italetwa siku 2 zijazo wakati hati haiko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ufafanuzi.
Wenye mamlaka ya kupanga shughuli za bunge hili maalum kwa mujibu wa kanuni ni kamati ya uongozi, na hili analolifanya mwenzetu Mheshimiwa Mnyika ni la ajabu kidogo, kwamba yeye asipoiona hiyo anayoita hati ya muungano, sisi wote tuache kazi mpaka hiyo ipatikane. Haiwezekani. Maombi ya namna hii hayawezi kukubaliwa hata kidogo. Tunaendesha bunge hili kwa gharama kubwa ya wananchi, na mambo kama hayo, unapoomba kitu usimwekee mwenyekiti bastola kichwani mpaka wewe uridhike. Hatuwezi kufanya namna hiyo. Kwa hiyo ombi hilo litashughulikiwa kwa wakati wake na halizuii uhalali. Kutokuwepo hiyo hati hakuzuii sisi kutengeneza katiba. Someni sheria vizuri. Baada ya kusema hayo, kwa sababu kanuni ya hata hivi imebaki dakika 4 tu, lakini kanuni hainiruhusu mimi kusitisha shughuli za bunge mpaka itolewe hoja kabla ya wakati. Mwanasheria mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, umechelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu shughuli zetu zimeshakamilika na kwa sababu wakati bado haujamalizika, kwa hiyo naomba nitumie kanuni ya 14(9) ili tuweze kuahirisha hivi sasa mpaka hapo jioni saa 10. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa tawahoji wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio.
Sio.
Nafikiri walioafiki wameshinda. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, nasitisha shughuli za bunge hadi hapo saa 10 leo jioni.
TBC na ZBC popote pale ulipo ukiyatazama matangazo haya ya Bunge Maalum la Katiba kutoka hapa mjini Dodoma, mwenyekiti wa shughuli za Bunge Maalum la Katiba Samuel Sitta amesitisha shughuli za bunge hadi majira ya jioni mwendo wa saa 10 tutakaporejea hapa tena kuendelea kukuletea matangazo haya. Na kanuni ya 33 kifungu cha kwanza hadi cha 5 kinakamilisha shughuli nzima ya uwasilishwaji wa taarifa za kamati. Na kumbuka hizi taarifa zilikuwa mbili, ya wale walio wengi na wale walio wachache pia kupata nafasi ya kuweza kutoa ufafanuzi. Na pale mwanzoni kabisa wakati wenye viti na wale wachache wa kusikilizwa walipokuwa wakitoa taarifa zao, kilichojitokeza kikubwa hapa ni gumzo kuhusiana na hati ya muungano, wengi wakitaka kujua kwamba je, ipo, na kama ipo iko wapi, na kama ipo je, ni halali? Basi na Stephen Wasira ambaye ni waziri ofisi ya Rais mahusiano na uratibu amelihakikishia bunge na Watanzania kwa ujumla kwamba hiyo hati ataiwasilisha bungeni katika siku 2 zijazo, na hiyo basi itaweza kuwaweka wajumbe hawa katika hali ya umoja ya kuhakikisha kwamba wanajadili kwa usawa, kuhakikisha kwamba Watanzania wanaipata katiba inayopendekezwa na kuweka mawazo yao katika hali ya usawa. Zaidi ya hapo, kamati ya uongozi na wanasheria wakuu kutoka Zanzibar na Tanzania bara wametakiwa kukutana katika kikao kifupi na mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba ili kuweza kuzungumza mawili matatu. Basi kutoka hapa mjini Dodoma hatuna la nyongeza, nirudishe matangazo haya jijini Dar es Salaam kuendelea na vipindi vyetu vingine, na usikose kujiunga nasi mwendo wa saa 10. Mimi ni Victoria Patrick kwa niaba ya wote wataalamu wa alama, alikuwepo Heri Simai na namaliza na Amina Hemedi. Tukutakie kila laheri, usikose kutazama Dira ya Mchana. Tukutane majira ya saa 10 jioni.
Ya Jumuiya ya Madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika. Tazama ramani ya Afrika, Tanzania imezungukwa na maziwa hayo matatu, na tatu nalo Victoria ndiyo kubwa Usisahau na mlima Kilimanjaro ndio mrefu bahari ya Hindi.
utaiona Tanganyika nalo Nyasa, kuliko yote.
Ya matangazo.